Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, moja kati ya vitu ambavyo vimehappen ni kwamba nadhani utakuwa unafahamu kwamba bwana, kuelekea katika kilele cha mkutano mkuu wa chama cha CCM, Chama cha Mapinduzi Tanzania kule Dodoma, ni kwamba wasanii wote wameelekea huko, na kutokana na hilo basi ni kwamba kumekuwepo na hizi interaction za watu mbalimbali. Nadhani utakuwa unafahamu kwamba kwenye tukio kubwa kama hili basi wasanii wote wakubwa hapa Tanzania, na sio tu wasanii, watu ambao ni maarufu, bila kusahau waigizaji, makomedian wengi wameelekea huko Dodoma. Watu wachache sana wamebaki Dar es Salaam. Ukizungumzia kwenye upande wa macelebrity wachache sana wamebaki Dar es Salaam. Diamond amekuwa ndo wa mwisho kuelekea Dodoma, ambapo yeye ametumia usafiri wake mwenyewe binafsi wa private jet, lakini wasanii wenzio walienda na SGR. Nazungumzia zile treni mpya kabisa za umeme ambazo Mama Samia Suluhu Hassan amezileta. So ni moja kati ya moment ambazo tumeshuhudia ma celebrity mbalimbali wakiwa wana hang out pamoja huko Dodoma, na moja kati ya ma celebrity hao, tukio kubwa zaidi ambalo limemeke headline ni tukio la Harmonize Konde Boy kukutana uso kwa uso na ALIKIBA. Hii ni mara nyingine tena tukio walivyokutanaga kipindi kile Zanzibar, this time around katika event ya Mheshimiwa Rais. Basi moja kwa moja ni kwamba Harmonize na ALIKIBA wamekutana na ilikuwa ni moment nzuri sana kwa sababu Mwijaku naye pia alikuwepo pale. Kwa wametengeneza viral moment kutokana na kwamba Mwijaku bwana amepiga sana kelele kuhusiana na uwepo wa wasanii hawa wawili kwa pamoja, na wameonekana wakiwa wanabadilishana mawazo, wameonekana mara kadhaa wakiwa wanazungumza na walikaa pamoja bwana. Umeona bwana. Sasa kutokana na hilo basi ni kitu ambacho kimefanya watu wengi sana walizungumzia swala hilo na kuona kabisa kwamba sasa possibility ya ile collab ambayo watu wengi sana walikuwa wanatamani kuiona kati ya ALIKIBA na Harmonize huenda ikawa inakaribia. Na hilo amelithibitisha Mwijaku kwa sababu alikuwepo pale. Kwa Mwijaku bwana akapaza sauti na kueleza wazi kabisa kinachokuja bwana, Watanzania wajiandae, akiwa anamaanisha au anaashiria kwamba kuna ujio wa kolabo kati ya Harmonize na ALIKIBA.
Nyundo wasira wenyewe. Raha sio raha. Mama ametuunganisha. Mama linalokuja sasa. Naomba picha pamoja. Mungu alipe maisha marefu, aniepushe na chuki, husuda na uchawi. Jamani Dodoma 2025 na baraka. Tunakwenda kufunga mtu. Kweli jua, kweli pumzikeni. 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 Hayawi hayawi yamekuwa.
Yeah, so hiyo ilikuwa ni moment ya Mwijaku mara tu baada ya Mwijaku kuonana na Harmonize pamoja na ALIKIBA at the same time. So hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao baada ya wadau kusema kwamba bwana Dodoma kumenoga, hawa hapo bwana ALIKIBA na Harmonize uso kwa uso, Mwijaku amepata picha ya kumbukumbu. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana hao ndo mafundi wamekutana. Kuna mtu anasema bwana hivi Chadema bwana wasanii wao ni wakina nani, mbona tunaonaga wako kimya sana wamepoza. Kwa sababu bwana jamani, tangu mwaka umeanza ndo nawaona Harmonize ni yeye tu na nimefurahi sana. Kwa mtu anasema bwana sema Kiba bwana atakagi shobo. Kwa hiyo katika moment kama hizi imebidi tu wanyamaze. Umeona, kwa hiyo kuna wadau wameandika hivyo pia. Lakini ukiachana na hilo, kitu kingine ni kwamba Harmonize amekutana na ALIKIBA, Harmonize amekutana na watu wengine mbalimbali ikiwemo ma celebrity wengine kama vile Mkubwa Fella ambaye ni huyu bwana ni meneja wa Diamond Platnumz, nadhani kila mtu atakuwa anafahamu. Kwa hiyo hiyo pia ni moja kati ya habari ambazo zimemake headline, suala zima la Harmonize kukutana na sio Mkubwa Fella, sorry, huyu ni Babu Tale. Huyu ni Harmonize bwana amekutana na Babu Tale. Tunaelewa kabisa kwamba Babu Tale ni mtu wa siasa na hana tatizo lolote na msanii yoyote. Umeona bwana, kama Harmonize ameshawahi kukutana na Sallam SK, basi Babu Tale wala sio issue. Umeona bwana, kwa hiyo ilikuwa ni moment nzuri pia tumemwona Harmonize akiwa yuko na Babu Tale na Babu Tale akiwa kama kiongozi wa serikali. Hawa wote ni vijana wake. Lakini ukiachana na hilo pia ni kwamba ukiachana na suala la Harmonize kukutana na Babu Tale, Mwijaku naye pia alikuwepo pale kama kawaida, amepiga sana kelele kama ilivyokuwa kawaida yake.
Na pia vile vile page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na tukio hilo. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kama siamini vile Harmonize kukutana na Babu Tale, kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Lakini ukiachana na Babu Tale, ukiachana na ALIKIBA, vile vile Harmonize amekutana na mtu wa vituko Doto Magari pande hizo za Dodoma, kwa sababu Doto Magari naye pia ni mmoja kati ya wadau ambao walipata fursa ya kutokea pande hizo za Dodoma kule. Basi moja kwa moja ikawa ni moment nzuri ambayo alikutana na Harmonize. Kwa hiyo moja kwa moja Doto Magari alisogea kwa ajili ya kupata nafasi ya kuzungumza mawili matatu na wakina Doto Magari pale pamoja na Rayvanny na watu wengine kadhaa bwana, lakini ilikuwa ni moment nzuri sana. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Nataka usikilize pia hapa kilichotokea baada ya Doto Magari kukutana na Harmonize.
Eh bana, nipo na wadogo zangu leo tumekutana kwa mama yetu kwenye mkutano wetu. Yaani wewe ukibaki Dar es Salaam wewe mwanga. Nguli wenyewe wako hapa mjini.
Na wasanii wetu oye!
Unanipoteza. Wewe ukibaki Dar es Salaam wewe mwanga. Angalia huyu akili zake. Nimeamini eti ananipoteza. Wadogo zangu leo watu wako huku. Wewe nani unabaki Dar es Salaam? Afu ni watu wa Dar es Salaam wa shamba mna maneno maneno. Hasa wenyewe wa kuamka saa 6. Hamna akili. Wazungu ukibaki Dar es Salaam kwamba make sense need you. Haupo sawa kiakili. Hongera sana. Nasema Harmonize kutoaga maokoto. Leo mdogo wangu nafurahi. Leo mdogo wangu nafurahi. Leo mdogo wangu muone mnasemaga watu wabaya. Haya, angalia mdogo wangu.
Maana kabisa.
Harmonize, ulikuwa unamsika baba leo. Angalieni mnasemaga. Mnasemaga, angalia leo mdogo wangu. Angalia mdogo wangu. Mwangalia mdogo wangu. Na mali zote tunazo, kila kitu. Mnaosemaga shukrani ubarikiwe. Mshahara mtu na uchukua Dodoma. Miezi 6 hongera, ubarikiwe sana. Mshahara mtu fudengi. Mganga Mungu mitishamba imani wasomi hai. Hakuna hata Dodoma kama Dar es Salaam, nendeni washamba.
Yeah, so hiyo ilikuwa ni moment ya Doto Magari alivyokutana na Harmonize, of course ikamchomoa hela na mambo mengine yakaendelea. Lakini pia vile vile tukirudi kwa upande wa Mwijaku bwana, ni kwamba Mwijaku aliwavizia tena Harmonize akiwa yuko close na ALIKIBA, akawa na warekodi kwa siri kipindi mkutano unaendelea, akawa anasema kabisa wazi kwamba bwana, kinapikwa kitu, kwamba hivi karibuni bwana kuna kolabo inakuja kati ya Harmonize na ALIKIBA.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Kinapikwa kitu, kinapikwa kitu, chochote kinawezekana hapo, chochote chochote kinawezekana. Je, itakuja ngoma ya CCM au ngoma ya kula bata? Asante sana, wameshamalizana tayari, wameshakubaliana tayari. Itategemea studio gani watatumia mpya ambayo tumeizindua hivi karibuni. Niliwaambia.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section kuhusiana na vitu ambavyo vimehappen huko Dodoma baada ya wasanii kukutana. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.